Tutazungumzia magazeti Rashid, na ni kwamba yote asubuhi ya leo imeweza kumulika uamuzi wa mahakama ya rufaa hapo jana ambayo kwa ufupi tu Mahakama ya juu, kumradhi, mahakama ya juu ambayo kwa ufupi vichwa vyote vinazungumzia Reggae kuweza kusimamishwa, na najua katika gazeti la Standard imeweza kunukuu baadhi ya viongozi humu nchini baada ya kupata ama kupokea taarifa hizo za kwamba Reggae imeweza kusimamishwa.
Mahakama ya Juu.
Nikimnukuu naibu rais William Ruto aliweza kusema kwamba sasa inabidi hao vigogo ambao walikuwa wanapendekeza mchakato mzima wa BBI waweze kuomba taifa hili la Kenya msamaha, manake ilikuwa inaonekana kana kwamba anataka kuwatapeli wananchi wa Kenya. Ndio msimamo wake, sio wangu Kadzo, sio wa Kudzacha wala sio wa KBC. Kwa hivyo Rashid, sijui ulipokea vipi maamuzi haya, unahisi labda kama mwanahabari what is next for Kenya?
Kadzo, kwanza jana niliweza kufuatilia kwa kina uamuzi ambao ulitolewa na majaji wa saba mahakama ya juu wakiongozwa na rais wa mahakama ya juu Justice Martha Koome na naibu wake Philomena Mwilu na wale wengine wote. Umeniuliza swali zuri sana. Kwa kweli mustakabala wa Kenya unaokuja, ndio umeniuliza kama mwanahabari, lakini vile vile pia nitakujibu kama Mkenya mzalendo. Unajua Kadzo, saizi maisha ni magumu na kila mmoja anahitaji usaidizi kutoka sehemu moja ama nyingine.
Naam.
Laiti kama zile fedha ambazo zilitumika kwa mchakato ule ambao kulingana na mahakama zote tatu nchini Kenya, mahakama kuu, mahakama ya rufaa na mahakama ya juu, kwamba haukufuata sheria, zile fedha vile Kadzo zingetumika kwa hali kwingine, zingekuwa zinasaidia katika mambo mengi. Lakini kwa mustakabala wa wanahabari, jana mahakama iliweza kutoa maamuzi yake, lakini mimi kitu ambacho nitashauri wale wanaoshangilia washangilie kwa heshima, na wale vile waliokasirika makasiriko yao pia yawe kwa heshima, isiwe maamuzi ya mahakama ya juu ikatupelekea kwamba furaha na makasiriko ikatubadilisha kama sisi ni Wakenya. Kadzo.
Naam. Naam, ni hisia mseto kwa baadhi ya Wakenya. Kama uliweza kutazama taarifa za habari mtazamaji, ni kwamba watu tofauti wana misimamo tofauti, lakini la busara ni alivyosema Rashid ni kwamba kama una kasiriko, makasiriko yako yakuwa ya kiheshima. Usikasirike tu hapa kiholela holela, wewe umeamua tu una jamu. Haya, mtazamaji, kuna taarifa hapa kwenye nakala ya DN2 kwenye gazeti Daily Nation, Rashid, ambayo itaweza kuwa mjadala wetu baadaye baadaye tukizungumzia masuala ya siasa, ni kuhusiana na nafasi ya wanawake katika siasa. Maanake kumekuwa na madai ya wanawake kuweza kunyanyaswa pale vile vile katika kupata viti ama cheti cha chama ili kuweza kugombea nafasi tofauti tofauti, wanawake wameweza kukandamizwa. Na kama umeona Rashid, ni kwamba uchaguzi huu wa mwaka 2022 ndio ambao umeweza kuvutia vijana wengi sana kuweza kujitokea kuwania na nyadhifa mbalimbali. Je, changamoto gani zinawakumba vijana na wanawake? Wengi wakisema hapa, nikimnukuu mmoja kutoka kaunti gani ya Homa Bay, anasema kwamba yeye imebidi aweze kuwania kama mgombea huru, kisa na maana alikosa 125,000 ya kuweza kujisajili kama mwanachama wa chama ambayo alichagua yeye. Kwa hivyo ni mjadala ambao tutakuwa nao baadaye baadaye. Rashid, mimi mwenyewe nilikuwa nangoja resignation yako nikijua kwamba unaingia katika masuala ya siasa, alafu ukanibwaga Rashid. Hiyo WhatsApp group yako bedhe ningechanga.
Sikukubwaga Kadzo.
Naam.
Muda mwafaka ukifika nitakuinclude kwenye WhatsApp group. Unajua Kadzo, siasa si swala la mchezo, mpaka uangalie uko na familia inakutazama, uko na watu ambao wanakutegemea, wewe mwenyewe pia unajitegemea.
Naam.
Kwa hiyo kabla kuweza kujitosa ndani ya ulingo wa kisiasa, kuna mambo kadha wa kadha lazima uyaweke. Ukiona kwamba yako sawa, uingie. Kadzo, siasa ni pesa. Mi sina pesa, nikafanyeje? Wakope nyinyi?
Na ni kauli ambayo imeweza kurudili ama kurejelewa na vijana wengi wakisema kwamba hawana pesa za kupiga siasa. Je, tunaangazia pesa ni kigezo katika kuuza sera zako ama ni akili ya Mkenya kufikiria ama kuamua kwamba anahitaji pesa ili kuweza kugombea kiti fulani? Rashid.
Jana Kadzo, nilikuwa bungeni na nilikuwa na Fadhili na nilikuwa na Kamche, lakini kisha nikawatoroka nikaenda kujichanganya, nikaenda kujichanganya changanya.
Naambiwa uliwatoroka.
Mahali nilikaa jana nikinywa chai na baadhi yao rafiki zangu, kuna story Kadzo ambalo kwa zinapigwa pale mpaka mimi nikajiona nye kumbe sisi Wanjiku ni wajinga, sisi Wanjiku ni wajinga. Yaani kiufupi Mimi naweza kuwa na sera nzuri Kadzo, ama Maliwaza aweza kuwa na sera nzuri, lakini amini usiamini, yule mpiga kura Kadzo hataki sera, ataka shilingi 500, ataka dera, ataka leso, ataka vinyamnyamu. Wewe nenda tu kapige sera zako, sijui on matters of education I'm going to do ABCD, on health I'm going to do. Watakusikiza vizuri, akia Mungu akitoka pale kama hujapeana 500 500, kesho utaachwa na Maliwaza, Fadhili na Chef.
Lakini Rashid, huhisi ni kwamba wale ambao wako uongozini sasa hivi hawajasaidia kwa kiwango kukuza uchumi wa taifa hili ili kuhakikisha kwamba mkazi wa tuseme mashinani, maanake nadhani wa mashinani ndo atakuwa na matakwa hayo ya madera, maleso, miamvuli, zile reflector, nafasi yao ama ukiangalia hali ya uchumi ya baadhi ya maeneo yale inawalazimu wale wapiga kura waweze kutaka kupewa, lakini uhisi kwamba uchumi ungekuwa mzuri, kungekuwa na nafasi za kupiga biashara, basi wangekuwa katika nafasi ya kusikiza zile sera. Maanake sasa hivi kasumba ni kwamba umekuja kunizungumzia, toa kitu baba, mimi siwezi lala njaa umekuja hapa.
Kweli.
Lakini kama uchumi, mafuta lita moja ingekuwa labda ingekuwa ni 100, nakumbuka nikinunua lita moja 180 kama sijakosea, ingekuwa inaweza kununulika, basi yule mpiga kura angekuwa na urahisi wa kuweza kusikiza. Chambilecho, siwezi kukusikiza kama tumbo lalia babu eh. Kwa hiyo huhisi kwamba ni wale ambao wamekuwa uongozini ambao wamelegea kwa kiwango moja ama kingine?
Kadzo, mawazo yako ni mazuri na mimi nashindwa kwa nini watu wanatafuta running mate, na running mate yuko ndani ya Kudzacha mtazamaji, ambaye anaweza akasukuma ile gurudumu. Kama we ni governor unatafuta running mate, kama ni rais unatafuta running mate. Si Kadzo iko hapa? Na Kadzo,
Ah, sitaki kupelelezwa mimi, sitaki.
By the way, umezungumza swala zuri. Viongozi wa taifa la Kenya kwa kiwango kikubwa Kadzo ndo wanalemaza uchumi wetu. Leo angalia kile anachonunua mbunge, anachonunua waziri ni ile ile yule ambaye yuko kule mashambani ananunua. Na hawa mawaziri wako katika baraza la mawaziri, wana nafasi nzuri ya kuweza kulegeza uchumi wa nchi, mwananchi umfaidike. Wabunge pia kwa upande wao Kadzo, wako ndani ya bunge, wana nafasi murwa ya kuweza kutunga sheria kumsaidia huyu mlala hoi wa Wanjiku. Lakini hebu angalia zile sheria wanazozitunga, magari makubwa, wataka sijui marupurupu ya starehe, mishahara mikubwa. We niambie uchumi utakuwa vipi hapo? Itakuwa ni uchumi kwa baadhi ya watu, lakini kwa wale walengwa ambao ni mimi, wewe, Maliwaza, Chef na wengine, uchumi wetu utadora. Kwa hiyo pia mtazamaji, una nafasi nzuri tarehe 9 Agosti uweze kubainisha bayana kiongozi ni yupi, kiongozi ni yupi.
Yote mtazamaji, ni masuala ambayo tutakuwa tunaweza kujadili baadaye katika mbiu.